Our Savior came to earth one day. He was born in a stable, in a manger of hay. And though he rejected, but not from above, God gave us his sign on the wings of a dove, on the wings of a dove.
Shangilie Bwana kwa pamoja na vigelegele vingi.
God sent his pure, sweet love, a sign from above,
Watoto, naomba tusizibe kamera kuu, naomba tukae.
on the wings of a dove.
Watoto tukae.
And though I have suffered in many a way, I cried for healing both night and day. But faith was not forgotten by the Father above. God gave me his sign on the wings of a dove, on the wings of a snow white.
Tumshangilie Bwana kwa ajili ya vijana hawa.
God sent his pure sweet love, a sign from above, on the wings of a dove. Oh, on the wings of a snow white dove, God sent down his pure sweet love, a sign from above, on the wings of a dove.
Washangilie watoto hawa ambao wanakuja na vijana wadogo.
Hold on, hold on. I run to Him when things go wrong. I run to the Lord. I run to Him, Master of my soul. I run to Him. I run to Him when things go wrong, go wrong. I run to the Lord. I run to Him, Master of my soul. I run to Him. Sing. He that dwells in the secret place of the Most High God shall abide under the shelter of God. He that dwells in the secret place of the Most High God, High God, shall abide under the shelter of God. He that dwells in the secret place of the Most High God, High God, shall abide under the shelter of God.
That one from eternity, you came together to eternity, hand in hand. You are a symbol of the supernatural between Christ and the bride. That's the marriage of the Lamb. At Supper that is to come. When I awoke from my sleep, I felt something lost from my ribs. I've been searching for you since then, from all corners of the earth. Now that I have found you, I call you bone of my bone.
Shangilie Bwana kwa furaha na vigelegele vingi kwa ajili ya bibi harusi pamoja na mzazi wake anayesogea kwa ajili ya mchungaji kuendelea kufunganisha ndoa hii takatifu.
You are the flesh of my flesh. My heart now is at peace. I'll take you to all mankind who testify to all creation that you are the response to the deep that was calling.
Tumshukuru tena Bwana kwa vigelegele vingi.
Now that I am your choice, I'll live after your name.
Bibi harusi anaingia katika nyumba ya Bwana akiwa na anayemtoa ili mchungaji aweze kumkabidhi kwa bwana harusi na kuendelea kufunga ndoa yao takatifu.
Your people shall be my people, and your God shall be mine. Where you live, there I will live. When you are raptured, I will be raptured too.
Tupige tena vigelegele wakati wanamalizia safari yao.
Live together eternally, where the Lamb shall be the light.
When I awoke from
Je, ni nani atakayemtoa mwanamke huyu jina Agnes Ernest kuwa mke wa mwanaume huyu jina Gonagi Yohana?
Ni mimi hapa Godfrey Ernest Kinazi kwa niaba ya Ernest Kinazi Ndimanyi ambaye ni baba yetu mzazi wa Agnes Ernest Kinazi. Ninamtoa Agnes Ernest Kinazi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aolewe na Bwana Ngonagi Yohana Andrew.
Ndugu Ngonagi Yohana pamoja na dada Agnes wanakuja madhabahuni ili mchungaji aweze kuwaunganisha katika ndoa takatifu. Tuomba tupige vigelegele vingi sana na kuwapongeza. Bwana harusi anasogea madhabahuni, na atakapofika madhabahuni tutaomba wote tutulie kwa ajili ya ibada ya ndoa. Tupige vigelegele vya mwisho wakati anasogea. Tutaomba sasa tutulie wote.
Tumekusanyika hapa mbele za uso wa Mungu na mbele za mashahidi walioko hapa kuwaunganisha pamoja mwanaume huyu jina Gonagi Yohana Andrew na mwanamke huyu jina Agnes Ernest Kinazi katika ndoa takatifu ambayo iliamriwa na Mtakatifu Paulo kuheshimiwa na watu wote. Kwa hiyo hairuhusiwi kwa mtu yeyote kuingia pasipo kushauriwa au katika hali ya urahisi, bali kwa kushauriwa na kwa unyenyekevu na utulivu na hofu ya Mungu. Katika hali ya utakatifu, watu hawa wawili waliopo mbele zenu wamekuja kuunganishwa sasa, na wauliza nyinyi nyote kama vile mtakavyojibu siku ya hukumu, wakati siri za mioyo ya watu zitadhihirishwa. Kama kuna mtu yeyote hapa anayeweza kuonyesha pingamizi lolote la kuwazuia hawa wasiunganishwe pamoja katika kisheria katika ndoa hii takatifu, na aseme sasa au anyamaze kimya kuanzia sasa.
Sasa tunapouliza swali kama hili, linatakiwa kama unajua kuna kitu chochote cha kuwazuia, unanyosha mkono na nitakuruhusu useme. Kama una kitu cha kuzuia hawa wasiweze kuunganishwa ndoa takatifu, unanyosha mkono kwamba ninacho cha kusema. Sasa ninaangalia, je, kuna? Hakuna, hakuna, hakuna mpaka huko juu. Tupige makofi. Sasa nisikilizeni nyinyi wawili. Sasa nawauliza nyinyi wawili, kama vile mtakavyojibu siku ya hukumu, wakati siri za mioyo ya watu wote zitakapodhihirishwa, kama kuna mmoja wenu anajua pingamizi lolote linaloweza kuwazuia nyinyi msiunganishwe pamoja kisheria katika ndoa hii takatifu, na aseme sasa. Ninawauliza nyinyi wawili, mkutano haujui chochote kuhusu nyinyi, lakini nyinyi labda kuna siku mlipigiana simu mkaambiwa tukutane mahali fulani, mkafanya tendo la ndoa. Hiyo ni marufuku na itakuwa imekwisha hapa hapa. Sasa kama unajua ya kwamba katika muda huu mlifanya kitu hicho, sema sasa.
Hakuna mchungaji.
Hakuna. Sasa hiyo inatupa furaha kwamba tumeshinda, hakuna kitu kinachotuzuia. Sasa tuende sasa, waunganishe mikono sasa ya. Basi kwa kuwa naamini mmeliangalia kwa makini jukumu ambalo mtalichukua, na kwamba mmejiangalia na kujiandaa kuliendea kwa heshima na kwa makini, utulivu na hofu ya Mungu ikiwa ndani yenu, nitawasomea agano la ndoa ambalo mtalishika, mtalishuhudia na kulikiri mkiwa mmeunganisha mikono yenu ya kulia kwa pamoja. Mchungaji anamuuliza mume, je, utamchukua mwanamke huyu jina Agnes kuwa mke wako wa ndoa kisheria na kuishi naye pamoja katika ndoa hii takatifu, na kwamba unamwahidi kumheshimu, kumpenda na kumtunza katika magonjwa na afya, utajiri au umaskini, na kwamba utawaacha wengine wote na kuambatana na yeye peke yake hadi kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali. Mungu nisaidie.
Haleluya.
Je, utamchukua mwanaume huyu jina Konagi Yohana Andrew kuwa mume wako wa ndoa kisheria na kuishi naye katika ndoa hii takatifu, na kwamba unamwahidi kumheshimu, kumpenda na kumtunza katika magonjwa na afya, utajiri na umaskini, Na kwamba utawaacha wengine wote na kuambatana na yeye peke yake hadi kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali. Bwana Yesu anisaidie.
Ishara ya agano la ndoa, pete. Baba mpenzi, viashiria hivi ni kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya neno lako. Naomba Baba, bariki viambatanisho hivi watakavyovaa kuonyesha ukweli wa jambo hili la ndoa kwao. Katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, naomba ubariki pete hizi watakapovaa, dhidhihirishe ya kwamba walifunga ndoa. Katika jina lako takatifu la Bwana Mungu Mwokozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, naomba nikishukuru. Amen.
Mpenzi Agnes Ernest Kinazi, na kuvika pete hii katika jina la Bwana Yesu Kristo kama ishara ya ndoa takatifu. Amen.
Mpenzi Gonage Andrea Yohana, nakuvisha pete hii kama ishara ya ndoa, kiamini kwamba nitakupenda, nitakutii katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Sasa njoni muunganishe mikono yenu ya kulia, muweke juu ya Biblia hii. Baba mpenzi, Mwokozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, sifa na shukurani Baba zikurudie kwa vile ulivyowafanyia watoto hawa wawili, ndugu Gonagi na dada Agnes. Baba, wakakubali kuunganishwa katika ndoa takatifu. Baba, wamekuja mbele za uso wako sasa, wanahitaji baraka kutoka mikononi mwako. Na Baba Mungu, unayejua mioyo yao, unayejua shida zao, unayejua haja na uhitaji wa nyumba yao, naomba sasa Baba ukaangalie, ukawape Baba sawasawa na uhitaji wa nafsi zao, katika jina lako takatifu la Bwana Mungu Mwokozi wetu. Ukawape watoto wa kiume na wa kike. Jalia Baba wakaliche jina lako, nawe Baba ukawe nyuma yao kuwapa haja zao zote za mioyo yao. Wazunguke na upendo wako Baba, jina lako likatajwe ndani ya mioyo yao siku zote za maisha yao. Wape Baba kuliishi neno lako, kukudhihirisha wewe. Wape kusimama na ahadi yako, ili uweze kudhihirishwa kila sehemu, kazini, majumbani na kila mahali Baba. Wakakudhihirishe wewe Baba katika utukufu wako na kweli yako Baba. Uwaunganishe katika imani hii, wakawe mume na mke Baba, katika jina lako takatifu la Bwana Mungu Mwokozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba baraka zako zikawashukie, ukawalinde Baba kama ulivyowalinda Yakobo Baba na wake zake. Baba, wewe ni Mungu unayejua Baba kuongoza. Tunaomba baraka zako na kweli ya wokovu wako ikasimame ndani ya nyumba yao, na ukweli wako Baba wakakudhihirishe wewe ukiwa hai ndani ya maisha yao, ukitenda kazi yako katika jina lako takatifu la Bwana Mungu Mwokozi wetu.
Naomba Baba, bariki ndoa hii, ifanye kuwa mfano mzuri, wakaone watu walio karibu ya kwamba hapa kuna Wakristo. Baba, jina lako likatukuzwe ndani ya nyumba hii. Baba, naomba katika jina lako takatifu uwabariki sasa na kuwainua na kuwapa nguvu za kutenda kazi yako katika jina lako takatifu la Bwana Mungu Mwokozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, naomba nikishukuru. Amen. Amen. Hebu tazameni huko, huko, tazama huko kwanza. Tazama huko. Ehem. Hasa ni yeye au kama sio yeye? Haya. Sasa fanya jambo moja hapo. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu, kwa maagizo ya neno la Mungu, na watangaza mume huyu jina Ngonagi na mke huyu jina Agnesi, wameoana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki, mmeoana. Mpige busu sasa, ni mke wako. Sasa mbele yetu nafurahi kutangaza familia mpya tumepata katika jina la Bwana Mr. and Mrs. Ngonagi. Kwa hiyo mimi nawatakia baraka nzuri, muendelee vizuri, muishi vizuri, mtegemee Bwana, atawabariki, atawainua, atawatakasa. Katika jina lake mbarikiwe. Amen. Baba mpenzi, Mwokozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, asante Baba kwa majaliwa haya makuu uliyotufanyia, na tumefika na kuona mwisho na mwanzo wa ndoa hii. Baba, tukiomba baraka zako ziende kwa maharusi wetu wote walioko hapa Baba, wamejifunza, wamesikia Baba, naomba wabariki nyumba zao zikawe na amani na umoja. Bariki kila ndugu na dada aliyefika kushuhudia hili, wabariki watoto wadogo, wazidishe Baba, wainue, watakase, wajaze na upendo wako, nikiomba katika jina lako takatifu la Bwana Mungu Mwokozi wetu, waondoke hapa na amani yako. Katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo naomba nikishukuru. Amen. Amen.
Maharusi wanatoka katika nyumba ya Mungu, nasi tutapiga vigelegele na nderemo wanapotoka.
Oh,
Tunaomba njia iwe nyeupe, usipite kabla ya maharusi.
this God is too much. He's just too much. He's too good. Oh. I love him. He's too much. He's too much. This God is too much.
Tuwapigie vigelegele maharusi hawa.
My God is too much. Oh, he's too much. He's too much. I love my God is too much. Oh, he's too much. My God is too much.
Too much,